Bodaboda ni kazi kama ilivyo kazi nyingine, ambapo vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakijiajiri kupitia vyombo hivi vya usafiri. Lakini baadhi ya waendesha usafiri huu wamekuwa wakiaminisha jamii ya kwamba kazi hii ni kazi ya ovyo kutokana na namna walivyoandika majina ambayo hayaleti taswira nzuri katika jamii. Hapa nipo katika kituo kikuu cha polisi cha Chumbageni ambapo jeshi hili la polisi limekamata jumla pikipiki 35 ambazo zilikuwa zikitumika kwa ajili ya vitendo vya uhalifu. Mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji ambaye amefika katika maeneo haya na kisha kutoa kauli yake mara baada ya pikipiki hizi kukamatwa.
Hivi karibuni tumekuwa na matukio ya ujambazi, na ujambazi wenyewe umekuwa ukitumia silaha, lakini pili kumekuwa na matukio ya usafirishaji, uvushaji wa dawa za kulevya aina ya mirungi, na usafiri unaotumika ni pikipiki ambazo hazina namba. Tulitoa onyo kwa wananchi wote, hasa wakazi wa mkoa huu na wilaya hii, kwamba pikipiki zote zisio na namba zinatakiwa zisitembee barabarani mpaka itakapopata namba. Wananchi wengi sana baada ya matukio hayo walilaumu sana serikali na jeshi la polisi kwamba halifanyi kazi. Na operesheni hii inaongozwa mkuu wa polisi wa wilaya pamoja na mkuu wa kituo pamoja na askari wengine. Na hapa mnaweza mkajionea vitu vya ajabu vinavyofanyika. Na nimeomba wazazi, hawa watoto waendesha pikipiki ni watoto wetu, waume zetu, baba zetu, dada zetu, na wanatoka nyumbani tunafahamu, na tunashindwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini matokeo yake tumekuwa ni watu wa kwanza kuanza kulalamika wanapokamatwa. Na nimetoa maelekezo, pikipiki hizi watapelekwa mahakamani, sheria itafuata mkondo wake, lakini kabla kupelekwa mahakamani zije na namba. Tulifanya zoezi hili mwezi wa wakati wa sikukuu ya Idi, ambapo kuna baadhi ya pikipiki mpaka leo hazijaja kukombolewa. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wananchi wote, zoezi hili ni endelevu na msianze kukimbilia kuomba msaada. Yeyote atakayekamatwa, na hasa kipindi cha sikukuu, sheria itafuata mkondo wake, kwa sababu pikipiki hizi ndio zimekuwa zikifanya uhalifu. Mnawajua, hamtoi taarifa. Polisi si malaika kwamba atakaa nyuma ya kila pikipiki. Kwa hiyo nitoe rai, na itakavyoendelea, tutakapokamata pikipiki, mzazi kuja kuweka dhamana yetu na kuweka ndani, kwa sababu unapokuja na namba, hiyo namba uliiwekaje ndani? Unaona mtoto anatoka na pikipiki au kijana wako au mmeo anatoka na pikipiki. Kwa hiyo niendelee kuwapa rai, operation hii ni kali na hatuna utani, na sheria itachukua mkondo wake, na operation inaendelea. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu tayari tuna operation ya kupambana na ujambazi. Tutakapokusimamisha, toa ushirikiano. Askari wanapokusimamisha, toa ushirikiano bila shuruti, kwa sababu utakapokimbia tutajua ni jambazi. Kwa hiyo nataka kupata, usije kalaumu mtu yoyote. Baada ya hapo, niwaombe sana, niwatake rai katika jiji, ni marufuku pikipiki ambayo haina namba. Sheria ziko wazi. Kama unanunua pikipiki hujapewa namba, hakikisha unapata namba, unakata leseni, unakata bima, ndio unaiweka barabarani. Tumekuwa na huu ujambazi mkubwa wa kutumia silaha, lakini pili, tumekuwa na baadhi ya vijana ambao wanakwenda bichi, wamefikia hatua ya kuwa na kundi la watu 40, wanatukana askari, wanapita wameweka vidole vya ajabu hapa, lakini usafirishaji wa mirungi wanakuwa na spidi, lakini wanasababisha ajali, watu wanagongwa, lakini uporaji wa pochi na kila kitu na simu kwa wananchi. Baada hapo niwatakie sikukuu njema, lakini niwaahidi wananchi wa jiji la Tanga tumejipanga vizuri kama wilaya, jeshi la polisi na vyombo vingine kwa kushirikiana na vyombo vingine, usalama upo, na niwatakie sikukuu njema, na nawaahidi kwamba mtasherehekea sikukuu salama.
Wapo bodaboda ambao wanajitafutia riziki kwa ajili ya kusomesha watoto wao, kulipia ada za nyumba na kujikimu maisha yao. Hii ni kazi kama vile ilivyokuwa kazi nyingine, lakini wapo wanaweza kutumia mgongo wetu kama sisi bodaboda wakaweza kufanya vitendo vya kihalifu kama hivi ambavyo vinavyoonekana. Sasa mimi nadhani jeshi la polisi lina uweledi wa kutosha. Watu wamekaa darasani wakasomea intelligence zao, wakasomea vitu vyao, wanaweza kujua huyu ni kweli ni mhalifu, huyu si mhalifu, basi waweza kushughulika naye. Lakini kiukweli sio bodaboda wote kwamba ni wahalifu ama ni waizi ama ni waporaji ama ni majambazi, si kweli. Lakini wapo baadhi wanaweza kutumia nembo ya bodaboda wakachafua kazi ya bodaboda.
La wanaotoa seti mila, kutoa dashboard, ili kweli la kihuni, ili kundi la kihuni, kwa sababu kwanza ukiwa ukitoa seti mila, anayekuja nyuma utamuonaje? Utakapogeuza kichwa hivi unatafuta hata wewe mwenyewe ajali.
Kwa hiyo hawa ni moja ya watu ambao ni wachochezi wa kutufanya sisi tunaofanya hii kazi kwa weledi tuonekane wabaya.
Kama unavyoona, hii ni moja ya pikipiki ambayo imeandikwa jina ambalo halileti hata sura nzuri katika jamii. Kutoka hapa katika kituo kikuu cha polisi Tanga, maeneo haya ya Chumbageni, mimi ni Ibrahim Kunoga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.